بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Katika kuikamilisha sauti ya tatu iliyotangulia juu ya kuweka wazi shubha alizozitaja Bwana Hafidh Sawaf juu ya msimamo wake ya kwamba jambo la kufunga mikono na kunyanyua mikono katika ibada ya sala ni jambo liloletwa na Bani Umayya juu ya Imam al-Bughati,
Chini ya uongozi wa Muawiya bin Abi Sufyan, Imamu al-Bukhari ndio alianzisha sunna hii.
Kusudia Muawiya radhiyallahu anhu. Na jana tulitoa maelezo kuhusiana na athar ya Abi Zur'a ambayo ameitaja. Katika taja baadhi ya athar na maelezo pia ya maulama katika baadhi ya yale yaliyosimuliwa kutoka kwa baadhi ya matabiina. Lakini pia kabla ya kuendelea mbele, hatuwezi kuisahau hoja ambayo inategemewa sana na ambayo ameitaja pia wanasawafu, msimamo wa al-Imam Malik ibn Anas. Mwingine anasema hadithi zote hizo alizozitaja al-Imam Malik hakuziona. Yani hii mtu anasimama kama ni hoja ambayo yeye mwenyewe anaona kwamba midamu hadithi zimekuja kwa wingi, al-Imam Malik ibn Anas, Imam Malik, Imam Darul Hijra, hakuona jambo hili. Yani hii ni hoja ambayo inatajwa. Sasa kirejea katika Ar-Rawdatu an-Nadiya cha Siddiq Hassan Khan, ametaja jambo hili kwa urefu baada ya kuzitaja baadhi ya athar zenye kutajwa kutoka kwa matabiina na kuonyesha baadhi yake kwa njia zake ni shadha, kama ile ambayo imenasibishwa kwa Abdullah ibn Zubair na nyinginezo. Akasema amma Malik ibn Anas, na hii ni katika mujalladi wa mwanzo, anasema faqad ittarabat ar-riwayat anhu, riwaya zilizokuja kutoka Malik ibn Anas zimeyumba yumba, hazipo katika usawa. Almadaniyuna min ashabihi rawaw anhu amra alwad'i mutlaqa, wale watu wa Madina katika watu wake walioishi katika mji wa Madina, wao wamesimulia kutoka kwake amri ya kufunga mikono na kuweka mikono moja kwa moja, sawaan kana fil fardhi au nafli. Watu wa Madina katika wafuasi wa Imam Malik wamesimulia kwake yeye juu ya amri ya kuweka mikono moja kwa moja, iwe katika sala ya fardhi au sala ya sunna. Na hili kama linavyotolewa ushahidi na hadithi ambayo ameitaja katika Muwatta yake kutoka Sahl ibn Sa'di na athar an Abd al-Karim ibn Abi al-Makhariq al-Basri. Hao ni watu wa Madina walioishi naye. Ama watu wa Misri, wal-Misriyuna min ashabihi rawu anhu al-irsal fi al-fardhi wal-wad'i fi an-nafli, wao wakasimulia kuachia mikono katika faradhi, kadhalika katika sunna. Wakasimulia kuachia mikono fil fardhi, katika fardhi tu, wal wad'i fi nafli. Na pia wao wakasema, Imam Malik anasema katika sunna ni kufunga mikono. Yani hao watu wa Misri, hawana msimamo mmoja. Kwenye sunna wanasema afunge mikono, au alikuwa akifunga mikono. Kwenye fardhi wakasema alikuwa anawachia. Wa Abdurrahman ibn Qasim rawa anhu al-irsala mutlaqa, ama Abdurrahman ibn Qasim amesimulia kutoka kwake kuachia mikono moja kwa moja. Warawa Ashhab anhu ibahat alwad'i, Ashhab akasimulia kwamba ni jambo lenye kufaa. Na akasema Sheikh, tilka riwayat ay riwayat al-Misriyin wa Ibn al-Qasim anhu wa in amila bihi al-mutaakhirun min al-Malikiyya, hizi riwaya za watu wa Misri hata kama wakizifanyia kazi wale waliochelewa katika watu wa Malikia, lakinaha riwayatu shadha mukhalifa li riwayati jumhuri ashabihi, lakini riwaya hizi ni shadha, zinapingana na ile riwaya ambayo imesimuliwa na wengi katika watu wake. Fala takhriqu al-ijmaa wal-ittifaq, haibomoi wala haivunji. Hizi riwaya haziwezi kubomoa na kuvunja. Fala takhriqu al-ijmaa wal-ittifaq, haziwezi zikabomoa na kuvunja ijmaa na ile ittifaq. Wala tusadi mad'aina min al-itbaq ولكونها شاذة أولها ابن الحاج في مقتصره في الفقه، na wala hazibomoi katika yale ambayo min al-itbaqi, kwa kuwa kwake ni shadha, mpaka akazifanyia ta'wil Ibn al-Hajib Katika muktasari yake fi al-fiqh bil-i'timadi ala al-ard idha rafa'a ra'sahu min as-sajda wa nahada ila al-qiyam, kwamba hapa panakusudiwa kuegemea juu ya ardhi anaponyanyua kichwa chake kutoka katika sijda na anaponyanyuka kuja katika kisima. Na kama tulivyotaja nyuma, al-Imam Malik rahimahullah amesimulia hadithi ya kufunga mikono kwenye kitabu chake cha Muwatta, na baadhi ya wanavyuoni wakaja na tawilati kwamba pengine alikuwa anaumwa au kadha wa kadha. Almuhimu, hadithi ya Mtume ipo katika Muwatta na al-Imam Malik alilifanyia kazi hilo, na huu ndio msimamo wa wengi katika wafuasi wake kumsimulia namna alivyokuwa akisali. Kwa hiyo hakuna hoja katika hilo, hakuna hoja kwa Imamu Darul Hijra juu ya masala hayo. Hii ni nukta ambayo tulisema kuna haja ya kuweka sawa kabla ya kuingia katika sehemu ya mwisho katika shughuli ambazo amezitaja Sheikh Hafidh Sawaf. Katika kulipinga jambo hili akasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kunyanyua mikono ndani ya ibada ya sala, na kunyanyua mikono yatadhammanu adhamma, kule kuifunga ile mikono pia inakusanya. Na akaitaja hadithi ambayo ipo katika kutub za sunna na vitabu vya hadithi.
Na ijmaa, makubaliano ya wanavyuoni wetu wote ni kutonyanyua mikono katika sala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza. Na katazo la Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam limethibiti vile vile kwa ndugu zetu hawa, imo katika Sahihi Muslim katika hadithi ya Jabir ibn Samura kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ma balu aqwamun yarfa'una aydiyahum fi salati ka'annaha adhnabu khailin shumusin askinu fi salatikum. Hivi bado tu watu wanaendelea wanakaidika, wanaendelea kunyanyua mikono yao katika sala kama kwamba mikono hiyo ni mikia ya farasi wakaidi. Hebu tulizaneni katika sala. Kwa hivyo haya ndio mafundisho ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na sala ni kuanzia takbiratul ihrami mpaka kutoa salamu. Kwa maana hiyo kuanzia takbiratul ihrami mpaka kutoa salamu haifai kunyanyua chochote katika mikono. Na inajulikana kwamba huwezi kuifunga kama hujainyanyua. Kwa maana hiyo katazo la kunyanyua mikono katika sala limedhamini vile vile katazo la kuifunga mikono katika sala.
Hadithi hii nitaisoma katika Sahihi Muslim, ameitaja al-Imam Muslim kwa riwaya zake nyingi kwenye babu al-amri bis-sukuni fi salati wan-nahyi 'anil isharati bil-yadi wa raf'iha 'inda as-salam wa itmam as-sufuf al-awwal wat-tarassi fiha wal-amri bil-ijtima'. Hadithi hii ameiweka, akaweka ni hadithi ya 430, akaitaja kutoka sanadi yake mpaka alipofika an Jabir ibn Samura qala, nasema kharaja alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tume alitoka kwetu sisi, faqala mali arakum rafi'i aydikum kaannaha adhnabu khayli shumus, na nini mimi na kuoneni nyinyi mmenyanyua mikono yenu kana kwamba mikono hiyo ni mikia ya farasi ambao ni wakorofi, farasi wenye ukorofi wenye utata. Mtume akamwambia uskunu fi salah, tulizaneni katika sala. Uskunu fi salah, tulizaneni katika sala. Qala, anasema thumma kharaja alaina faraana halaqa, kisha akatoka kwetu sisi Mtume akatuona tumeweka vishungi, tumekaa vikundi vikundi. Faqala, Mtume akasema mali arakum izin, na nini mimi nakuoneni mpo vishungi vishungi, mmejikusanya makundi makundi. Qala, anasema thumma kharaja alaina, kisha Mtume akatoka kwetu sisi. Faqala ala tasuffuna kama tasuffu almalaikatu inda rabbiha, hivi amnyoshi safu zenu sawa kama wanavyopanga safu zao malaika kwa Mola wao. Faqulna ya Rasulullah, tukasema ewe Mtume wa Allah, wa kaifa tasuffu almalaikatu inda rabbiha, vipi wanapanga safu malaika mbele ya Mola wao? Qala, akasema yutimuna as-sufufa al-awwal wa yatarasuna fi as-saffi, wanatimiza safu ya mwanzo na ya mwanzo na wanagandamana na kufunga vizuri safu zao katika, yani wakishikana katika zile safu. Almuhimu mahallu shahidi ni hapa alipotaja mali arakum rafi'i aydikum kaannaha athnabu khayl shamsi. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah katika sharhi yake hadithi hii kwenye mujalladi wa 3 kwenye ukurasa 127 Akasema wal muradu birraf'i almanhiyi anhu huna raf'uhum aydihim 'inda as-salam mushirina ila as-salam min al-janibayn kama sarraha bihi fi riwayati thaniya. Na makusudio ya kunyanyua hapa ni kunyanyua mikono yao wakati wa kutoa salamu. Watu wanapotoa salamu pale wananyanyua mikono yao wakiashiria kwenye ile salamu yao upande wa kulia na upande wa kushoto, kama lilivyowekwa wazi hilo katika riwaya ya pili. Lakini katika vitabu vyao utawakuta kina Sawaf wanaandika hadithi hii imekuja kubeba katazo la kunyanyua mikono ndani ya sala. Tena wanatumia hadithi zilizopo katika Bukhari, Muslim, Sunan Ibn Majah, Tirmidhi, hali ya kuwa ndani ya vitabu hivyo kuna hadithi ambazo zinaashiria na kuweka wazi kwamba Mtume alinyanyua mikono yake. Na hadithi ambayo ametaja Imam Muslim baada ya riwaya hiyo akataja riwaya nyingine, qala hadathana Abu Bakar, mpaka akataja an Mas'ar hadathani Ubaidillah ibn al-Qibtiyya an Jabir ibn Samura, anasema kunna idha sallaina ma'a rasulillah, tulikuwa sisi tunaposali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, qulna, tunasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa ashara biyadihi ila aljanibayn, na akaashiria kwa mkono wake katika pande mbili, maana ile mikono inanyanyuliwa wakati wa kutoa salamu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema alama tumiuna biaidikum, kwa kipi nyinyi mnaashiria kwa mikono yenu? Kaannaha adhnabu khayli shumus, kana kwamba ni mikia ya farasi ambao walikuwa wakorofi. Inma yakfi ahadakum an yad'a yadahu ala fakhidhihi, inamtosha mmoja wenu kuweka mkono wake juu ya paja lake. Thumma yusallim ala akhihi man ala yaminihi wa shimali, kisha akatoa salamu kwa yule ambaye yuko kuliani kwake na kushotoni kwake. Hii ndio maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala haina maana hiyo ambayo ameitaja bwana Hafidh Sawaf kwamba hadithi hii inabeba ndani yake katazo la kunyanyua mikono na kufunga mikono.
Kwa hivyo haya ndio mafundisho ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na sala ni kuanzia takbiratul ihrami mpaka kutoa salamu. Kwa maana hiyo kuanzia takbiratul ihrami mpaka kutoa salamu haifai kunyanyua chochote katika mikono. Na inajulikana kwamba huwezi kuifunga kama hujainyanyua. Kwa maana hiyo katazo la kunyanyua mikono katika sala limedhamini vile vile katazo la kuifunga mikono katika sala.
Hakuna ndani ya hadithi hii chenye kuashiria jambo hilo, hakuna. Na katika kutilia mkazo kwamba ufahamu huu wa Hafidh Sawaf sio sawa juu ya hadithi hii, namna wanavyoona wanavyoieleza hadithi hii. Pia imekuja katika riwaya ambayo ameitaja al-Imam an-Nasa'i kwenye sunani yake, akataja maelezo yake akasema baada ya kuitaja hadithi hii, ay fi salati wa bihadhihi riwaya تبين أن الحديث مسوق للنهي عن رفع الأيدي عند السلام إشارة إلى الجانبين، ولا دلالة فيه على النهي عن الرفع عند الركوع وعند الرفع منه. أنا سيما ومعنى ndani ya sala, haya yanafanyika ndani ya sala. Na kwa riwaya hii ametaja riwaya ya Imam an-Nasai akasema imebainika ya kwamba hadithi hii imechungwa, imeletwa letwa juu ya katazo la kunyanyua mikono wakati wa kutoa salamu kwa kuashiria mtu upande wa kulia na upande wa kushoto, na wala hakuna dalili ndani yake juu ya katazo la kunyanyua mikono wakati wa kurukuu, wakati wa kutoka katika rukuu. Walidhalika qala an-Nawawi alistidlalu bihi ala an-nahi 'an ar-raf'i 'inda ar-ruku' wa 'inda ar-raf'i minhu jahlun qabihun. Sema Imam an-Nawawi kutumia dalili kwa hii hadithi juu ya katazo la kunyanyua mikono kwa hadithi hii, kwamba mimi nakuoneni nyinyi mnanyanyua mikono yenu, na kitu gani mnanyanyua mikono yenu kama vile mikia ya farasi wanafanya ukorofi. Anasema kutumia dalili hadithi hii juu ya katazo la kunyanyua mikono wakati wa kurukuu na wakati wa kutoka katika rukuu ni ujinga, tena qabihun, mbaya. Waqad yuqalu al-ibratu bi'umumi al-lafzi wa lafdhu ma baluhum rafi'ina aydihim fi salati ila qawli uskunu fi salat tamamun فصح بناء الاستدلال عليه وخصوص المورد لا عبرة إلا أن يقال ذلك إذا لم يعارضه عن العموم عارض. أنا سيما na mtu anaweza akasema, lakini tamko hapa lenye kuzingatiwa lile tamko lilokuja mabaluhum rafi'ina aydihim, wana kitu gani wananyanyua mikono yao katika sala, lakini mpaka katika kauli yake uskunu fi sala, tulieni katika sala, anasema mpaka mwisho wake pamesihi Kujengwa juu ya kutumia dalili kile kinachohusishwa na ile sehemu iliyotajwa, na wala hapazingatiwi kwa ujumla wake, kwa kuwa patasemwa hayo itapokuwa hakuna dalili nyingine ambayo yenye kutoa katika umumu, yenye kutoa katika. Kwa hiyo hadithi imekuja wazi, anasema wa hahuna qad sahha wa thabata ar-raf'u 'inda ar-ruku' wa 'inda ar-raf'i minhu thubutan la maradda lahu fayajibu hamlu hadha al-lafz ala khusus al-mawrid tawfiqan wa daf'an lit-ta'arud. Haya ndio maneno ya al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala ambayo ameyanakili kwenye hashia ya Sindi ala an-Nasa'i, ambaye aliweka hashia juu ya Sunani an-Nasa'i. Lakini leo wanakuja watu wanageuza maneno tu, na hii ni moja katika njia za watu wa batil fi takriri abatilihim, huwa wanatumia maneno au hadithi ambazo hazipo katika maana yake, maneno na hadithi ambazo hazipo katika maana yake. Kwa hiyo jumla tumezungumza masala makuu matatu ndani ya sauti hizi. Swali la mwanzo juu ya khalul mu'minin, mjomba wa waumini Muawiya radhiyallahu anhu, sahabiyun jalil, sahaba mtukufu, sahaba mbora, ni katika watu wa peponi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwombea dua. Na nafahamu kuna shubha haitatajwa, bali baadhi ya watu washaanza kuitaja, Mtume kamwapiza hatomshibisha, itajwe sasa shubha hiyo, kwa sababu inatajwa katika maelezo ambayo wao wako nayo. Na haya hebu wayaweke wazi kwamba sisi maibadhi, sisi kina sawafi, sisi msimamo wetu sahaba huyu Muawiya, Amr ibn al-As, Abu Musa al-Ash'ari, Ali baada ya kuhukumu na wengineo Uthman, hawa tuko nao mbali. Hebu yasemeni watu wafahamu kwamba itikadi yetu sisi ni hii. Sasa mnazunguka zunguka, watu wakisema wahda, haya mambo ya nyuma ya siasa tusizungumze, lakini nyinyi mko wepesi, kwa sababu sisi tulinyamaza. Watu wako wepesi katika kutaja kuwadogesha masahaba, tunaweza kunyamazia mambo haya. Ekeni wazi kwamba sisi kina sawafi msimamo wetu Muawiya hukumu yake ni hii, amefanya hili na hili na hili. Semeni, kwa mnaficha mambo yenu, alafu watu wakizungumza mnakuja na habari ya wahda wahda. Kwa hiyo tulizungumza jambo hili. Kadhalika hadithi zilizokuja za Mtume sio mansukha, ahadithun sahiha, maulama jahabidha wamesahihisha na maulama wamezitolea maelezo kama al-Imam Shafi'i, al-Imam An-Nawawi, al-Muzani na wengineo katika wanavyuoni wa Kishafi'i na baadhi ya maulama wengine wa madhahib. Kadhalika shubha zilizotajwa zimekuja katika jambo hilo. Jambo likitokezea kwa afradi nnas, ima kwa tabi'i au aima miongoni mwa aima, sio hoja midamu kuna istifadha ya lile jambo kufanywa kutoka kwa mtume au kwa masahaba au wengineo. Haya tumezungumza katika jambo la kuitafuta radhi ya Allah azza wa jalla, sio shuhra wala jinginelo. Ikiwa tumekosea ni makosa ya binadamu, lakini yale yaliyozungumzwa katika njia ya usawa yanatakana Waislamu wayabebe katika sura hiyo. Nasallallahu.